Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, innama hiya a'malukum uhsi lakum thumma uwaffikum, faman wajada khayra dhalika falyahmadillaha waman wajada ghayra dhalik fala yalumanna illa nafsa. Maneno haya katika hadith Qudsi aljalil, katika hadithi hii ambayo kwamba ameisimulia Imam Muslim, ni maneno ya ushahidi ya kuwa watu wapigane na nafsi zao, kwamba ni jambo la mwanzo kabisa litakiwalo mtu kupigana na nafsi yake. Sasa miongoni mwa hayo yanayotakiwa watu kupigana na nafsi zao, apigane na nafsi yake, aweze kuiokoa nafsi yake na kuwaokoa wa nyumbani, kwa sababu bila ya kupigana na nafsi hutoweza kuiokoa nafsi yako na moto, wala hutoweza kumwokoa umpendaye, hutoweza kumwokoa wife, hutoweza kumwokoa wife kutokana na moto mpaka upigane na nafsi, mpaka upigane na nafsi. Na ndiyo maana kwa msingi huu Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama maneno ambayo wafasiri wa Qur'ani wanasema yeye khitabu imekwenda kwake, lakini na wahusu watu wote. Akamwambia katika aya nambari 132 katika sura Taha, akamwambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe watu wako kusali, waamrishe watu wako kusali, wastabir alaiha, wastabir. Kitendo kilikuwa wasbir alaiha, kwa sababu nataka kupigana nafsi hapa, kwa nataka kupigana nafsi. Kitendo kilikuwa ije wasbir alaiha, na uvumilie juu ya jambo hilo, lakini katika kitendo kimezidi kitu, katika mjengo wa kitendo kimezidi kitu, kimeongezeka. Kwa kuwa kimeongezeka kitu na maana imeongezeka, ndio hiyo kupigana na nafsi. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba ihimize nafsi yako, ihimize nafsi yako bisabri, katika jambo la kusubiri. Bila ya kuihimiza nafsi katika jambo la kusubiri, hutoweza kuwaamrisha watu wa nyumbani kuyaacha mabaya na kuyafanya mazuri, wakawa watu ambao kwamba waliokuwa wazuri. Mkenda mkakutana kesho kiyamani, walladhina amanu, na wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, Allah ataenda kuwakutanisha wao pamoja na vizazi vyao, kama tulivyosema katika sura Tur, ambayo tunakuja mbele huko, ambayo mimi ninakuja mbele insha Allah. Wastabir alaiha, na uhimize sana nafsi yako kusubiri, kama si hivyo utashindwa, utapata majibu magumu, utaacha kati, utaona ataniondokea huyu, ataondoka huyu, na mfano wa hayo. Na katika hili nataka niweke tahadhari, niweke tanbihi, tusifuate dini sisi wenyewe na kuwaamrisha watu wetu kufuata dini kwa namna ya kimazoea mazoea, kwa namna ya michoro michoro ya mambo ya dini yaliyokuwa yamechorwa chorwa na alama alama za dini zilizokuwa zimeandikwa andikwa au zimetamkwa tamkwa, kama ilivyokuwa majority, kama walivyokuwa wengi, hivi ndivyo kufuata dini yao. Wanafuata dini kijumla jamala. Nikizungumza kufuata dini kwako wewe mwenyewe pamoja na nyumbani ifikishwe. Tena nyumbani nasema kabisa ifikishwe kidogo kidogo. Usikurupuke wewe na kutaka ndani ya wiki mbili ukatake mambo yote yamekamilika. La, hivyo utengenezi ndugu yangu, kutengeneza ni hatua baada ya hatua. Kwani wako watu wana uwezo kujenga majumba ya ghorofa kwa siku tatu tu, uwezo wa kibali anayo. Kwa nini hajengi? Ili liwe jengo linataka hatua baada ya hatua, na wewe ukapeleke hatua baada ya Hatua ya kwanza kusali, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa hili na babu mmoja katika mababu zake Nabii Ismail. Allah anamwelezea katika Surah Maryam kwamba yeye alikuwa yaamuru ahlahu bisalati wazakati, alikuwa anaamrisha watu wake jambo la sala na jambo la kutoa zakati. Sala, hili jambo la sala ambao wengi katika majumba ya Waislamu, tena nazungumza kwa hasu na umumi, nazungumza kwa hasu na umumi, nazungumza kwa hasu na umumi, nazungumza kwa Waislamu wote kwa pamoja, na umumi nazungumza hasa kwa wale shababi na rijali salafia. Suala la sala majumbani bovu mno, suala la sala bovu. Na achilia mbali sala, kwa sababu kumwamrisha wife, yani kumwamrisha wife. Na hivi jamani, nasema wife kwa sababu na video ilivyoandikwa wife, na mambo ya kutaja taja sio mke sio nini, watu wanakasirika na kuwa na habari hizi. Kama nitakosea niachieni mwenyewe, kama nitakuwa nimepatia linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suala hili linatakiwa watu waamrishe wao kwa dini iliyokuwa sahihi, dini ambayo kwamba ilikuwa sahihi. Kwa nini? Sio kwa dini iliyokuwa ya kimazoea mazoea, iliyokuwa sio aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweka msingi wa huo ili wewe upate kufuata dini kongwe aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe pamoja na watu wako wa nyumbani. Hili ndio lengo. Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu anasema, alaikum bidinikum al-atiq, jilazimisheni kuifuata dini yenu kongwe. Ipi kongwe? Ile aliyokuja nayo mtukufu daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipi hiyo? Ile aliyosema jaa alislamu ghariba, umekuja Uislamu mgeni, wasayaudu ghariba kama badaa, na utarejea kwa ni mgeni kama ulivyoanza huo Uislamu. Mgeni ina maana katika kila vipengele vyake, katika hijabu mgeni, katika masala ya kushereheka mgeni, katika masuala ya msiba mgeni, katika kila kitu Uislamu ulikuja ni mgeni. Ni mambo yalikuwa yanaonekana kiroja kiroja, ni mambo mageni mageni. Kisha mtukufu daraja kaahidi, wasayaudu ghariba, na utarejea kuwa ni mgeni, utarejea ni mgeni. Ina maana ninachokusudia mimi hapa, ifuatwe dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa msingi madhubuti, kidogo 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 kidogo, inshallah Allah atafikisha. Lakini tutambue kama miongoni mwa mambo ya kupigana na nafsi zetu ni majumbani mwetu, watu wetu katika majumba yetu, watu wetu katika majumba yetu. Hala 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 jamaa, hala hala ndugu zangu katika imani, na watu wetu katika majumba yetu, hala hala watu wetu katika majumba yetu. Thumma madha baada hadha, kisha kitu gani kinafuatia baada ya haya? Nitakapokuja tena hapa nitakuja kuendelea mie insha Allah hapa hapa nilipokuwa nimefika. Lakini msisahau, ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsilakum, kwa hakika si vingine bali haya matendo yenu, haya matendo yenu haya mliokuwa mnayafanya hapa duniani, uhsilakum, mimi ninayadhibiti kwa ajili yenu nyinyi. Thumma uwafikum, kisha nitakulipeni iyaha, kwa hayo. Faman wajada khaira dhalika, faman wajada khaira, atakayekuta kheri akakuta wema, falyahmadillah, amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayekwenda kukuta kinyume cha haya hakukuta mazuri, mambo ni mabaya, waliyadhu billah, mambo ni mabaya, waliyadhu billah. Fala yalumanna illa nafsa, asimlaumu isipokuwa ajilaumu yeye mwenyewe.